Taswira inayokukumba katika boma la Kukat Kamartun ni dhihirisho tosha kuwa upangaji uzazi katika eneo hili ni kama kupanda mchongoma.
Sono namba vipi?
Kukat mwenye umri wa miaka 33 ni baba ya watoto 19 na ananieleza kuwa idadi ya watoto katika tamaduni yao ni kipimo cha utajiri, ikizingatiwa kuwa kwa kila mtoto wa kike wazazi hupokea ngamia 10 kila anapoozwa.
Watoto ni mali. So ukiwa nao wengi uko na mali mingi. Hata kama uta mambo ya uwezi panga, kama uko na uwezo ya kulisha hawa ama hauna, Mungu ndiye ako na sababu ya kuleta hawa. Na Mungu ataonyesha hao njia ya kupata chakula.
Kulingana na Kukat, kina mama hapa hujifungua pindi tu mtoto anapomaliza mwezi mmoja na mama amerejesha nguvu mwilini.
Wakati mwingi wa mama wanajifungua kwa wagogo, wanaenda kufungua hawa. Wanaenda kusaidia hao wale mashosho, wanasaidia hao kunyao. Lakini kukuwa na yenye na complication, mwenye ako na shida, mwenye ataleta shida kidogo, ni mpaka apelekwe sasa mpaka Kabarnet ndio apate mahali pa kuzalishwa.
Kando na upangaji uzazi kuwa kinyume na utamaduni hapa, wakazi hawajaelimishwa dhidi ya aina tofauti za upangaji uzazi na umuhimu wake, huku baadhi ya vifaa vinavyotumika vikionekana kugubikwa na vumbi hospitalini.
Na sasa kama ikifika kiwango yenye we mwenyewe unakuja kudunga au family planning, inakuwa ni chanzo kubwa ya vita kutokana kwa familia, kwa wazee na wamama, ambao wazee wanataka wamama wazae kulingana na mahari ambao wamelipa.
Hata wanahisi vizuri sana kuwa na watoto wengi, kwa sababu mtu kama usipozaa kwa hapa ni kama ni laana. Sasa ukiwa na hao wengi maisha inakuwa mzuri.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya upangaji uzazi hapa nchini, washikadau wanalalamika kuwa vifaa hivyo sio adimu hasa katika jamii za wafugaji, hali ambayo inasababisha magonjwa baina ya watoto kwa ukosefu wa maadili ya kutosha.
The government is committed to providing quality family planning services by providing 1, an enabling environment, 2, quality safe contraceptives, 3, setting the relevant standards, and 4, ensuring that we are regularly monitoring and reflecting on progress of this.
Serikali sasa inatoa wito kwa wahudumu wa afya katika vijiji kuwaelimisha kina mama kuhusu umuhimu wa kupanga uzazi na vilevile kuwafahamisha wazee madhara ya kiafya yanayotokana na kujifungua kila mara. Georgina Magondu, K24 Wikendi.